Du sabbat? Hypocrite, lui répondit le Seigneur, est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener à boire? Et cette femme qui est la fille d'Abraham, et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Tandis qu'il parlait ainsi, tous les adversaires étaient confus. La foule se réjouissait de toutes les choses glorieuses qu'il faisait. Parole du Seigneur. Tunafanya juma mzima hapa, thème ya mafundisho yetu ya séminaire tuko tunapita ndani depuis lundi passé mpaka jana samedi na leo dimanche tunaendelea. Ilikuwa namna ya kuvunja mipaka ya maisha yetu ili tuvuke ndani ya usalama. Na siku ya kwanza tulirelever kwamba mpaka ya kwanza, limitation ya kwanza yenye iko ndani ya mwanadamu ni kukosa msamaha. Tuliisoma ndani ya Matthieu 5 43 à 44, pahali kwenye Yesu alikuwa anatuambia tuhurumie wanaotutesa, tuwaombee wanaotuua, tuwapatie msamaha ili tukue batoto ya Baba yetu aliyekuwa juu mbinguni. Mwenye hakujivide. Leo ni siku ya kumaliza semaine ya kwanza ya maombi. Utaikala na uko nafikiria ndani mwako usolde yote yenye ulikuwa nayo ya chukizo ndani ya roho yako. Patia waliokutesa, waliokuteta, waliokusema, waliokufanya mubaya tout au long ya 2022, wapatie msamaha wakati tutaamorcer prière. Première limitation ilikuwa ile. Deuxième limitation tuliipata katika kitabu cha Juge 6 verset 10 à 21. Ilikuwa historia ya Gedeon mwenye Mungu alijiadresser kwake en personne d'une manière individuelle kusema, weye Gedeon, mimi nakujua na mimi nataka tumika na wewe utoshe watoto wa Israeli katika utumwa. Na Gedeon alikuwa na mashaka na malimitation juu aliona hali yake. Hali yake ya kwanza aliona kama biko wa pauvre ndani ya familia yake. Aliona hali yake ya pili, alikuwa wa mwisho ndani ya tumbo ya baba yake. Akaona kama yeye hana possibilité ya kutumikishiwa na Bwana. Nikawaambia ya kwamba ndugu zangu, muko originaux, kila mtu individuellement est original devant l'Éternel, na Mungu anaweza kumtumikisha juu ajikomboe, juu akomboe jamaa lake, juu akomboe taifa la Bwana, na ataweza mtumikisha d'une manière spéciale yenye hawezi kuwazia. Siku ya tatu tukakamata Psalm, ilikuwa mtumishi Isaya aliyetumika, Psalm 5 verset 8, na ndugu yetu akatuambia kwamba hakuna mwanadamu mwenye anaweza kumuokoa mwingine mwanadamu à part Bwana aliyekuwa juu na kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na juu upate hiyo wokovu inafaa unakuwa na imani katika neno lake Bwana, kwani hiyo neno iko kama vile upanga ya meno mbili, inaweza kuséparer âme na esprit. Na tuogope mwenye anaweza ua na roho na esprit na mwili, mais tusiogope mwenye anaweza ua tu mwili. Ile ilikuwa fundisho ya tatu tuliweza kupata. Siku ya tatu mzee Delphin aliweza kusimamisha ingine mpaka inakuwa maisha ya mwanadamu. Mungu anakutilia uwepo wake ikusindikize partout, lakini wewe unafunga macho, hautaki kuona ile uwepo wake. Unakuwa unajiconduire mwenyewe sasa vile uko maître ya maisha yako, alors que huyo hata kwenye ulitokaka haujue pumuzi ulipataka ye, haujue bazazi ulikuwaka aye kutokea kubale bazazi wenye uko nabo, ulizalikaka Kongole namuna gani, ulikia jiretrouver mweusi namuna gani. Mais wewe unakuwa unajipeleka tu kimbelembele, ase wewe ndio unajidirishaka. Bwana alisindikiza watoto wa Israeli akiwafunika na Na nuée yake iliwasindikiza mchana wote, na usiku alikuwa kama colonne de feu akiwaonesha njia. Na sisi tuko tunajua ya kwamba hatuko ba directeur ya maisha yetu. Mwenye anatudirige mu kila kitu ni yeye Bwana aliyekuwa juu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na kwa leo tena tunaongeza ingine kitu yenye natuma watoto wa Mungu wanakuwa limité. Mungu iko mwema na iko mwaminifu sana, kwani alimungia amo ndugu yangu anayeongoza kanisa, akamwambia akasema, tuache kukuwa naangalia tena nyuma, kwani wale wa Misri we munaona pale hamutawaonaka tena. Tabu yenu wenye muliishi ndani ya 2022, mashaka mulikuwa nayo, vifungo mulikuwa nayo mu 2022, mjue ya kwamba ule wote aliyefika hapa na uaminifu ya kwamba Bwana atamfungua, Bwana atamkomboa, Bwana atamvunjia mipaka, Bwana atamtosha katika giza alikuwa ndani na kumleta katika nuru, ajue ya kwamba yale yote ilikuwa mbele inabakia nyuma, na asonge mbele, asirudie tena kuangalia nyuma. Katika hii kitabu ya Luka 13 ni historia ya mama moja. Huyo mama alikuwa ndani ya kanisa kama vile mimi na wewe tuko ndani ya makanisa. Kuko wenye biko hapa kwa Ishara ya Neno, kuko penye biko ku La Source, kuko bebiko kwa Jean Omari hapa, kuko bebiko kwa Tengeneza, kuko bebiko wapi? Kitabu neno la Mungu linasema Yesu alikuwa akifundisha ndani ya sinagogi moja. Manake namaanisha kulikuwa masinagogi zingine. Mekuko tu fasi hii moya kwenye alienda fundisha. Haleluya. Kama wewe unaikalaka kunyumba, unashindia kutafuta bunga, kutafuta makala, kutafuta chakula, hauendake kushiriki na benzako katika hekalu moya, ujue kama hautakutana naka na Yesu. Huko penyewe wanaendelea kusema se Biblia iko moya, Mungu anakuwa fasi yote. Hata nikaikala hapa ndaisoma na inanitoshelea. Bwana nakwambia ndugu na rafiki bien-aimé, ni makosa, ni kushidanganya. Bwana anashukaka kwenye kuko mazabao na anatumikisha watumishi wake wenye alichagua mwenyewe ili wapane message yake ingie kwa masikio ya wanadamu. Tulisomaka na nyie tangu huko première primaire mpaka unafika kuma université, unayua kama Adam na Eva balikuwaka kubustani, balikuwaka hivi, balikuwaka hivi. Mais ukakuya sikia ile ile histoire mbele ya mtumishi wa Mungu mwenye alikuwa inspiré par le Saint-Esprit, hautaisikia sasa ni filme ya novelas. Utasikia ndani ma revelation za mupya zenye zitakupermettre uendelee mbele. Huyu mama alikuwa ndani ya kanisa pendant 18 ans. Na parole de Dieu nasema alikuwa akifungwa na shetani na iko ndani ya sinagogi. Tunaweza kuwa tuko hapa tangu tulianza ingia ndani ya makanisa, unawazaka unaombaka, unawazaka uko libre, unawazaka uko na Saint Esprit, kumbe unakuyaka uko unatembea hivi, me kiroho uko hivi, unafungwa miguu na unafungwa mikono. Huyu mama yeye anasema alikuwa courbe. Nyinyi mko mnaniona mimi nasimama hivi. Mimi ningekuwa ule mama, kama ningeingia pale hivi, angalia yake tena yule. Kiroho anakunjama, kimwili anaonekana mzima. Somewhere mie na wewe katikati hapa kuko mwenye iko hivi. Sasa kwa iko hivi. Kama kuko mwingine uko bubu me anasemaka, me hasemake tena. Kuko mwenye iko kiziwi na hasiki yake. Tuko tunasema hapa tunamuita kujina na anajibia, meki roho masikio yake ina fungana. Hata umuonye aye, hata umwambie nini, iko pale kuna kuangalia, iko sasa sanamu ya Bikira Maria. Iko na macho haionake, iko na masikio haisiki yake, iko na kinywa na haisemake. Ni wengi iko ndani ya kanisa liko mwa ile hali. Na wakati tunawaita tunasema mkutano iko, wanakuwa na nguvu Anasikia kilo ya kukue, tena niende kule, tena hajue kama ni vifungo. Iko malimitation yenye diable alikutia miaka na miaka usipate ufungulivu. Basi ufungulivu haiku yake kwa kukugusa. Mfuate hii fasi kwenye banasoma ya kwamba Yesu alimutazama. Haleluya. Soma ile verset pale ndugu yangu. Juu mwanze hiyo pertinence ya parole.
14.
Hapana, ni 13 tu je crois.
Akaweka mkono yake juu yake.
Mbele ya pale.
Mkubwa wa masinagogi mwenye hasira.
Hapana. 12.
Buzi anasema hivi:
Aha.
na wakati Yesu alipomuona,
Yesu alipomuona, Yesu angemuona hangekuya msinagogi. Haleluya. Angebakia kunyumba, Yesu angemuona. Sinicho alitoka kwake malgré ile kuvunjama yake, anafanya 18 alikuwa tuna ile volonté ya kukuyaka mkanisa. Hakuyua siku gani atakutanana na Yesu ndani ya ile kanisa na apate uokovu wake. Muache kukua luru kubakiaka kunyumba. Yesu akamuona. Mie na wewe leo tuko humu. Ninaamini ya kwamba neno la Mungu linasema hivi, wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, niko pamoja nao. Najua kama Yesu anaikala hapa mbele na iko na watazama. Mwenye anataka wokovu atoke ndani ya kukunjama iko ndani, atoke ndani ya krizi yenye namutesa, atoke ndani ya blocataire, atoke ndani ya makrizi yenye namkamata ima siku yote, probleme na bwana, probleme na bibi, kushindwa kumasomo. Leo hivi alifika hapa, Yesu atakutazama. Kisha kumtazama akamtamkia maneno. Akisha kukutazama unasikia sasa parole de Dieu yenye inasemekana. Ndugu yangu alidécliner plus de 5 versets kwa siku ya leo. Niko sûr kama ni watu tatu tu ndio waliandika ile maverse. Kwa ukweli wa Mungu wenye waliandika ile maverse batie vidole juu. Na njoo hivi tu Mungu anafonctionnaka. Hana besoin ya bamingi. Iko na besoin de cœur contrit. Bale benye banasikiaka uwito wake na banakuwa na uwepo mara moja ya kuenda na kushika. Muache udhaifu ndugu zangu, mtabakia wa kugunjama kama mnaendelea na maisha ya attentisme. Parce haiko saa yote ndio utakuwa unatembea unasikia parole de Dieu. Wakati ulitoka kunyumba unafika hapa, wanatosha neno katika Biblia, ile neno iko na jiadresse kwako sans le savoir. Na Mungu hakumtembelea kubure. Alijua kama kuko watu watafika leo na nilitayarisha neno kwa ajili yao. Acha mtumishi wangu Daniel aisukume, benye akili wataandika na wenye hawana akili wataendelea kugunjama.
Amen.
Me Mungu iko Mungu wa grace, ni Mungu wa huruma. Hivi ananifaa répéter maneno, sasa tutamaliza ujumbe. Musimame mwende mumlombe Daniel ile maverse, mwende muimedite kunyumba.
Amen.
Ni kwa neema yenu.
Amen.
Akaendelea akisema sasa maneno kinywani chake. Ku verset 13.
13 nasema hivi, akaweka mkono yake juu yake mara moja, akanyoka akatukuza Mungu.
Aha. Kuduz alisema akamuona, kisha kumuona akasema maneno, femme tu es délivrée de ton infirmité. Ishara ya neno kwa siku ya leo, Bwana anawatoshea infirmité yenu ya kupoozaka kukuya kumaombi, infirmité yenu ya kupooza kukuyaka kumapriere, infirmité yenu ya kushindwaka kukuya ndani ya mkutano, infirmité zenu za kukatala kukia kumtolea sadaka, infirmité zenu za kuwa na upuuzi ya kukia kusikia neno la Mungu.
Yes.
Anawatolea hayo leo.
Na wakati tutaomba tutawatilia mikono kama vile Yesu alitilia umama mikono juu ile infirmité itoke ndani mwenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vile shetani alalake, mwenye alikuwa saa vile mchungaji wa ile sinagogi, basi Yesu hakukuwa na kanisa, aliingia ndani ya sinagogi moja akaleta neno la Bwana, na kuileta kubure ilikuwa sababu ya kutosha infirmité kwa wale wote walikuwa pale.
Ndiyo.
Ule mwanamke alikuwa na représenter église. Lorsqu'on parle d'une femme dans la Bible, inakuwa symbolisme ya kanisa, inakuwa symbolisme ya mkutano Assemblée de Dieu. Huyu femme alikuwa courbée juu kanisa la Bwana lilikuwa likibakia likifungwa ndani ya Ancien Testament, na Yesu alipenda akuje abaletee injili ya bonne nouvelle ya kuonesha ya kwamba yale yaliyokuwa ancien ilishakuwa remplacé na Nouveau Testament. Uangalie réaction ya huyu bwana mwenye alikuwa akientretenir huyu mama pendant 18 ans avec la loi de Moïse. Sheria ya Musa ilikuwa image ya vitu vyenye Mungu ataleta vya parfait. Sasa huyu mtumishi kazi yake ilikuwa kuwaikalisha watoto wa Mungu pendant 18 ans depuis alifungulaka kanisa. Ni sheria, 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 sheria. Ilikuwa na représenter ya kwamba batu wote walikuwa ndani ya ile kanisa walikuwa wakigunjama, hakuna mwenye alinyoroka. Haleluya. Huyu bwana wa sinagogi akasimama na kisirani kuona Yesu anafanya guérison siku ya Sabato. Mkichwa yake alikamata les 10 commandements, akakamata 4e commandement. Mtu mwanisomee pale Exode 20 verset 4 je crois. Hein?
20 Kutoka 20 nasema hivi: usijifanyie sanamu ya
1, 6.
sita inasema hivi: na nikihurumia elfu elfu zao wanaonipenda na kuchunga amri zangu. Amen.
Exode 20 verset 8.
8 nasema hivi: kumbuka siku ya Sabato na uitakase.
Aha. Aha.
Amen. Niendelee.
Endelee.
Siku sita utatumika na kufanya kazi zako zote, lakini siku ya Sabato ni Sabato kubwa kwa Bwana Mungu wako.
Aha.
Usitende kazi ndani yake, wewe wala mwana kondoo wala binti yako, mtumishi wako, wala kijakazi chako, wala nyama zako, wala mgeni aliye mlangoni mwako.
Ah. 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 Unasikia pale Exode 20 inatupatia Exode 20 verset 9 à 10 à 11 plutôt, inatupatia quatrième commandement yenye Mungu alipatiaka Musa. Inasema ya kwamba tu souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours, tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qui s'y est contenu, Et s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Haikukuwa mubaya kuyua hii neno. Iko parole de Dieu ya Ancien Testament parce que la loi a été donnée sur une pierre à Moïse, na ni Mungu alimpatia juu ya kufanya ancienne alliance na watoto wa Israeli. Lakini ilijiavéré que ile ancienne alliance ilikuwa inefficace parce que ilikuwa tu image ya vitu vyenye alliance parfaite itakuyaka kufanya. Wakati ya ile alliance, Musa alikuwa akibénir watoto wa Israeli, akichinja ng'ombe, akichinja kondoo, anakamata hiyo damu anawamwangia, njo banakuwa sanctifié. À chaque fois qu'il fallait kufika ndani ya kanisa, kama kuna mtu wa zambi, ule kwanza kohani yeye peke alikuwa anakamata anajichinjia kwa mambuzi mbele aingie ndani ya sanctuaire, na mbele apate samaa ya watu wote walipashwa leta wa pigeon, wa kuku, wa ng'ombe, wa nini. Ingekuwa ile kope ngali inaendelea kama kwa abattoir tuendae tena, kama ng'ombe za dunia zishavide. Haleluya! Lakini Mungu hakuwa na prendre plaisir ku sacrifice ya manyama, parce que il fallait à chaque fois apate msamaha ya watoto wake wachinje. Or ile damu ilikuwa iwaondolee zambi, ilikuwa tu na basanctifier. Akasema juu apate sanctification une seule fois, il fallait mwana wa Mungu, mwana kondoo anayeondoa zambi za dunia, ni ule amwange damu yake na ipeleke ku tabernacle celeste, aonane vis-à-vis na Mungu, amwambie Baba, nalombea ulimwengu wote mzima huruma, damu yangu ime na mwanga, uwasamee, usiwaone tena kama wenye zambi. Na ni hiyo iliweza kutendeka ili zambi yenye iliingiaka kudunia juu ya mtu moya aliyoita Adamu, ule ule mtu, ile ile zambi ilipaswa toka tena na yule anayeitwa tena mtu Adamu wa pili, na ilikuwa Yesu Kristo. Sasa huyu kohani yalibakia na kuentretenir watu wake ndani ya Ancienne Alliance na Ancien Testament. Sisemi kama Ancien Testament iko mubaya, mais Ancien Testament ikuwe na tufundisha namuna ya kuyua injili takatifu yenye iko mu Nouveau Testament, parce que sie tuko watoto wa Nouvelle Alliance. Alléluia. Tuko watoto wa Nouvelle Alliance. Kama unataka ubakie courbé, ubakie kutia imani ndani ya sheria. Yesu Kristu kwanza alikufa msalabani, akasema yote imetimilika. Hakukufia kubure, alikufa juu alibeba effectivement zambi zako. Kwa siku ya leo mbele ya Mungu hauonekane kama mwenye zambi, unaonekana kama mtakatifu na mwana wake, kwani hakuangalia vile angekuona kwa Ancien Testament, anakuona kupitia namna anamuona mtoto wake alitimiza kila kitu juu ya msalaba. Yesu Kristo alisema, wale wote ulionipatia hakuna mwenyewe alipotea. Ulinipatia nao, niliwafundisha jina lako, na leo wiko wako, niko ndani mwako, nao wiko ndani mwangu. Sasa itadépendre na wewe. Kama unapenda kubakia courbé kama huyo mama, utabakia ndani ya agano la kale, na kama unapenda unyoroke, uamini ndani mwako ya kwamba Yesu alitimiza yote msalabani, na kwa leo hauko tena chini ya sheria, lakini uko chini ya neema, na neema yake ilimwangika kwa ajili ya watoto wake watoke ndani ya vifungo. Na leo tena na mwanga hiyo neema kuwaonesha ya kwamba msikuwe na uaminifu tena kuyale ya kale, lakini mkuwe na uaminifu kuyale Yesu alitenda msalabani. Sikia huyu bwana vile alitomboka, akatia ile quatrième commandement. Juu kuko batu biko ba spécialiste ya kuutiliser Bible juu ya kupoteza wengine. Hiyo hiyo Bible na shetani anaitumikishaka. Hiyo hiyo Bible wafumu wanaitumikishaka. Hiyo hiyo Bible wa magicien wanaitumikishaka. Mimi nakumbuka nilienda kumtunzisha mtoto wangu Butembo, wakati Tomia anaanza magonjwa yake, wenyewe walimfanya mbaya, wenyewe wakapitia maombi, wakafika kupitia kujitémoigner, sema tunapia lomba msamaha, tuliona huyu mtoto Tomiko na akili sana, yeye ndio mwenye natoka wa kwanza kwa institution mzima, Tuliona tuutilize kichwa yake juu sie tupate diplôme d'etat. Parce que Tomi alianza magonjwa siku ya kusushe. Ile siku tu ya kusushe njo akakuwa troublé. Akafika kunyumba iko naogopa. Tomi, depuis uko ku maternelle unakuwa tu wa kwanza. Unaogopa examen d'etat eh. Oh, si comprendre. Mimi wanasikia tu boga mwa hivi. Examen kwa niogopesha. Kumbe bajamaa kule kumasomo baisha mgusa kukichwa apres kufanya maseremoni busiku na kumharibu akili. Na sie tulikuwa tungali watoto kiroho. Kalisikio ka kwanza kalikiaka niambia tu kubiro tunayoa hii kwa mama moya hapa hapa kumungini hapa. Aisha kuonesha ba mingi juu bakuya kuya hapa Butembo na ya hapa hapa chokianda ya banande yote. Hapa kabisa mtu akutokea mbali hawezi kia kutuchezea. Si hapa tunapendaka batoto wetu bakue mbele, kuya kuya akuye nyuma. Sapeti yako anaweza weza. Ya bapeti yote hapa tuko wanaona vile anakuwa anapiga ma 70 ma 80%. Hatuwezi itika vile. Ngoja kuonesha mbele mwa atamsaidia. Naenda kwa ule mama. Ni batu be banakuanga na mecho tatu. Akajua ndani mwangu muko ile woga ya Bwana Yesu na muko boga ya neno la Bwana. Nikakuya nikamwambia uko muganga wa mayani wala uko muganga wa kuita maesprit? Akaniambia uko muganga wa mayani. Akasema kama ni wa mayani hakuna vya makondition, hakuna kuchinja mavitu. Anakamata mayani fulani, anamtwangia, banamuinamisha, bon. Okay, tujilimite pale. Nikaenda na mtoto, tunafika pale, ndio anatafuta mayani, akasema sema kwa aende kupori, nimlipie transport, ile mayani haipatikanake pale. Akaenda après 3 jours akatuita, nishafanya dawa, kia kamata dawa. Deuxième jour akaniambia no, maneno kwa namsumbua mtoto non seulement iko ya mikono ya batu yenye ilitoka hapa kwa masomo, mekuko vile vile mila ya kwenu ilikuwa na kutafuta wewe ikakukosa, ikatafuta mtoto wa faible ndani ya nyumba mwenye iko dispose kubisikia juu muingie ndani. Nitaweza kumsaidia kufukuza ile maa. Sa mtu kwa position de faiblesse kuko so naitikaka na wenyewe hawezi itika. Kisha akanitoshea Biblia, akasoma shairi ya fasi kwenye Yesu alikuwa anafukuza mapepo akazitupa kumanguruwe. Sasa na mie nguvu yangu mimi naitoshaka tu kwa Yesu. Unaona kwenye alipigia jido. Haleluya. Haleluya. Mama Abiga. Maana alipigia jido pale tu kwenye alitemaka ile shairi. Nikasema ile anasema parole de Dieu manake je suis dans le bon. Kumbe ndio alikuwa kuniamvute. Le reste de temps alitumikia mtoto, alikuwa akiimbaimba manyimbo, akivuta masigareti, anatupa mamoshi. À la fin nikakuyaona ça ne servait à rien. Mbele nitoke Butembo, nikamuuliza kama niko na deni yake. Kaniambia hapana, huna deni yangu, me ulisema siku mtoto atapona utanipatia kado. Nikamwambia mtoto alishasikia bien. Mimi nashukuru kwa kazi yote ulitumika. Na kukakuwa mwingine mgonjwa takuletea kai. Nikamupa kikwembe ya kitenge na nikampatia $100. Nikamwambia mie naye bila kuishi. Vyote venye alitupatiaka oh hivi na hivi vyote nikavichoma. Mbele nitoke Butembo nikakuwa visite na prophetesse moja. Akanitombokea sana. Simjue. Siaonanaka naye hivi. Nilimpata ku telefone À partir ya collègue wangu wa kazi mwenye aliniambia alilota prophétesse wa kukanisa yako anamwambia atafute papa moya mwenye alikuwa na mtoto mwenye kichwa inachanganyikiwa, aende ampatie telefoni waongee naye. Nikaongea naye, akaniambia mambo nifanye inachukiza Mungu sana. Yote nilitosha kule ngambo, rudisha na uchome na uende utamke maneno kwa ule mamake, we naye kunaisha. Mungu atakuwa msaada kwako. Lakini uko natoka Butembo unaenda Goma juu ya kazi. Ndio mali ni anonsa kwa kwanza keniko nakuwa mite. Na kule Goma anaandaa mtu mwenye utatumika naye kazi ya Mungu, na ule ndio atakuwa msaada kwako kwa ajili ya uponyaji ya mtoto wako. Nilitoka Butembo na bananiambia nisikuye hapa na kanisa yangu ya Butembo, donc nisiingie ndani. Mungu anatayarisha mtu mwenda tumika naye. Na nilifika hapa, Muislamu njoo alinifikishaka kwa mtumishi Patrick. Muislamu njoo alinifikishaka pale. Mungu iko na namna yake ya kutumika. Me hawezi pata ile msaada na ukuenda hekaluni banduku. Juu Yesu akusemeshe, juu Yesu akuone. Fika kumkutano, fika kukusanyika na ndugu zako. Neno itasemeka kwa ajili yako na utapata msaada. Mikono watakutilia ni nyuma na neno lishaka précéder. Haleluya. Huyu mtu akatomboka akasema, ye siku ya Sabato we Yesu unaweza fanya miracle ya hivi. Yesu akamrudisha kuile ile neno ya quatrième commandement. Unasema batu basikuye kupata uponyaji siku ya Sabato. Lakini mbona wewe leo asubuhi kamata mbuzi yako ukaifungula ukaipeleka kukula mayani? Wewe ulikamata ng'ombe yako ukaifungula ukaipeleka kwenda kula mayani. Ukapeleka mambuzi zende zikunye maji. Sasa huyu mtoto wa Abrahamu, pourquoi tuwezi kumfungula na mapepo inayomfunga miaka 18 yote? Wewe peke haukuheshimia sheria yenye Musa alikuachia. Juu ndani ya sheria mkate commandement wanasema ni mtoto yako, ni bibi yako, ni mtu yako ya kazi, ni nyama yako yenye iko kulupango isikule ile siku. Mbona wewe ulipeleka ng'ombe yako ikule? Donc sheria yote peke wewe peke hauheshimii. Sasa unataka tuletea maideologie si tuheshimie sheria ya yeye. Na kitu mie nilifika kama vile sabato wa Bwana. Mie Yesu Kristo njo sabato ya Bwana. Ninaleta repos kwa wale wenye wanagunjama. Na ile siku ya sabato ilikuwa siku moya, lakini kila siku yetu ya maisha tuishi avec Jésus-Christ comme repos du Seigneur. Alléluia. Batu walikuwa pale wanasema ndani ya Biblia ba adversaire. Unaona ba adversaire wa Yesu ilikuwa nani? Walisema pale se ba adversaire ba Yesu bakabakia na kisirani bakinungunika. Lakini wale waliosikia hii maneno matamu wakaendelea kumglorify Mungu kusema Yesu yuko nasema maneno ya kujenga. Haleluya. Kuko ba adversaire hapa wenye hawataki tutoke ndani ya sheria. Tubakie tu bale wenye kila siku ni kulia, kila siku ni kuyamayama. Inafaa sie bote 2023 kila mtu apite hapa ashuhudie. Na utashuhudia juu ya nini? Limitation yeko ndani mwetu kubwa sana ni kukosa uaminifu ndani ya kazi Yesu alifanya msalabani. Tungali tunajibaze na Ancien Testament. Tukasoma Hébreux 8. Hivi utaona tena mkuandika. Nyinyi mnabloka yote mkichwa. Niliuza makarne hapa 200 carnet.
Na carton mbili za mabiki. Troisième jour après hakuna mwaliko tena na carnet. Alléluia. Ariel ungali na yako? Iko kunyumba na kuelekea kanisa. Tutapima tena mu 2023, tulete tena macarnet tuone kama mtachange tabia. Tena cette fois-ci ndaenda ku imprimerie batie jina ya kila mtu na verset biblique ya kusema kama hii neno yenye tuko tutakuwa tunaandika ndani ya hii carnet njoo ikuwe condamnation yako. Hébreux 8, ndaweza penda tuisome hata yote. Juu mcomprendre. Tusome hata na 9. Le point capital de ce qui vient d'être dit, c'est que nous avons un tel souverain sacrificateur qui s'est assis à la droite du trône de la majesté divine dans les cieux. Comme ministre du sanctuaire et du véritable tabernacle qui a été dressé par le Seigneur et non par un homme. Moïse alifanyaka tabernacle avec ses propres mains. Mais exemple ya ile tabernacle Mungu ndio alimpatiaka yo juu ya kilima Sinai. Alléluia. Ile tabernacle ni balikuwa anatembea nayo na nani na kwa l'arche de l'alliance. Ilijengewaka na Musa selon vile Mungu alimudiktaka aijenge. Basheribe batakuwa hivi, batatia mabao yabo hivi, hapa mtatia muti ya Aaron, hapa mtatia les 10 commandements, hapa kutakuwa hivi, kuko lieu très saint na kuko lieu saint. Hakuna kohani mwatakuwa anaingia ku lieu très saint kama hayajisanctifie. Ile vyote tabernacle Bwana alimpatiaka Musa aijenge ku exemple ya vrai tabernacle yenye inakuwaka mbinguni. Tout souverain sacrificateur est établi pour présenter des offrandes et des sacrifices, d'où il est nécessaire que celui-ci ait quelque chose à présenter. S'il est sur la terre, il ne serait pas même souverain sacrificateur, puisque là sont ceux qui représentent des offrandes selon la loi. Wasacrificateur wa dunia walikuwa wakipresente offrande kwake Bwana selon sheria, lesquels célèbrent un culte, une image, une ombre de choses célestes, selon que Moïse en fut divinement averti lorsqu'il allait construire le tabernacle. Et soin, lui fit-il dit, de faire tout d'après le modèle qui t'a été montré sur la montagne. Mais maintenant, il a obtenu, qui a obtenu? Jésus-Christ. Un ministère d'autant supérieur qu'il est le médiateur d'une alliance plus excellente. Kulikuwa ancienne alliance enye Mungu alikuta ile alliance iko insuffisante na haikukuwa parfaite. Jésus-Christ est venu dans la nouvelle alliance, hapana na damu ya nyama, hapana na ya ng'ombe, na damu yake ye peke, damu ya Mungu, damu ya mtoto ya Mungu yenye nagomboa waliopata shida kupitia shetani, qui a été établie sur de meilleures promesses, cette alliance-là. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une seconde. Alléluia. Si l'ancienne alliance n'avait pas de défaut, Mungu hangeichange na kuleta alliance ya mpya. Nijua liwa kama ancienne alliance ilikuwa mu madéfaut na malimitation, ndio maana alituletea nouvelle alliance. Car c'est avec l'expression d'un blâme que le Seigneur dit à Israël, voici, les jours viennent, dit le Seigneur, Où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une nouvelle alliance. Non comme l'alliance que j'ai traitée avec leur père le jour où je les ai saisis par la main pour les faire sortir du pays d'Égypte, car ils n'ont pas persévéré dans mon alliance, et moi aussi je ne me suis pas soucié d'eux, dit le Seigneur. Mwenye anabakia ndani ya ancienne alliance anapenda Mungu asijisusie naye. Haleluya. Maana yake anabakia ndani ya ile yenye Mungu alifanyiziaka babu zetu mu ancienne alliance, akasema je ne me suis plus soucié d'eux. Akaona kama hawakurespecte alliance yake, kutoka tu Misri kufika tu ngambo ingine ya bahari, balishajenga deja kibodo. Kutoka tu munaona vile lake inapasuka mara pili. Mimi natoka hapa kumize pale ku gouvernorat, mimi navuka hivi napita Ijwi, naenda paka Bukavu, napanda Kubulongo, naenda kuIfem, nafanya kazi zangu, narudia tena lake ilifunguka mbele yangu. Mimi nafika Bukavu, nakamata kisanamu, naanza kiumba sasa kimungu wangu. Na mwenye alinipasulia pale aliniambia kama ni yeye Mungu mwenyewe aonekanake. Hawakurespecte alliance ya Bwana. Haleluya. Musibakie ndani ya shimo, mutabakia kurbe kama munabakia kutia uaminifu yenu ndani ya sheria. Tia uaminifu wenu kukazi ya Golgotha, tia uaminifu wenu kuneema yenye damu ya Yesu iliweza kunena neema, na hiyo neema iko juu na ya Hitler, na ya Kagame, na ya bale bote balipaka mubaya. Yesu alipanda kumsalaba tangu Adam mpaka vile atarudiaka batu yote ya dunia alibakufia bote. Kitu mwana tulomba tu, muniamini mie na mumwamini Mungu moja, Mungu wa baba zenu Abraham, Isaac na Israeli, na muamini ya kwamba mimi ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ile tu ndio na balomba, na mtaamini hiyo namna gani? Na hamukie kukulishiwa kiroho. Mutoke kumanyumba mukie musikie neno la Mungu. Mutoke kumanyumba mukie kumwabudu Bwana. Mutoke kumanyumba mukie musikie neno lenye linajenga, lenye litawatosha ndani ya sheria, mkuwe ndani ya neema, ndugu zangu.
Amen. Amen, amen, amen. Amen kabisa.
Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ce jour-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur esprit. Utapata loi ya Mungu mu esprit yako na usiki yake parole de Dieu. Aye, utaipata aye. Je les écrirai dans leur cœur. Kama cœur yako inasikiaka tu novelas, inasikiaka tu manyimbo ya Tshala Muana, inasikiaka manyimbo za Zaiko, inasikiaka manyimbo za barapeur américain. Cœur yako siku gani itaandikiwa ndani maneno zake Bwana? Et je serai leur Dieu, ils seront mon peuple. Ye peke anasema wote wa Nouvelle Alliance iko Mungu wenu na muko peuple yake. Mungali munajikonsidere sa vile hamuko batoto ba Mungu. Kwa nini? Kukosa imani na kukosa kujua. Oh, mimi baba, mimi mwenye dhambi, ninafika mbele zako, ninalomba Baba unisamehe, mimi mtoto wako, niko nalia hapa, naomboleza, dhambi inanitesa. Mungu anashangaa. Donc huyu hii masiku yote anakuwa pale, haiweka zamfali mkufia kabisa na kabeba makope yote. Juu ya nini? Sheria ilileta zambi. Là où le péché, là où la loi a existé, le péché et la mort a abondé. Mais là où la grâce est arrivée, qu'est-ce qu'on dit? La grâce a surabondé partout où il y avait le péché. Maana yake mwenye anajitia chini ya neema Considérer kama ni mwenye zambi. Hapana tena kujiconsidérer kama mwenye zambi. Yesu alishakuokoa. Wakati unajiconsidérer kama mwenye zambi, hauitike kama kazi ya Golgotha ilikuwa accomplie. Niwapatie preuve. Yesu anamwambia watoto watumishi wake, wakati unataka kuomba, ingia ndani ya chumba lako, bakia mwenyewe katika siri, funga nyumba yako na umuombe baba yako ukisema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje hapa duniani kama vile ilivyokuwa huko juu mbinguni. Utupatie leo chakula chetu cha kila siku. Eske alisema utusamee dhambi zetu? Utusamee makosa kama tunavyowasamee waliotukosea. Hakusema dhambi. Basi anayua dhambi nilishaivala na nikakanyaga dhambi na kifo. Pastor alitufanyia example hapa, akamkanyaga kifo kukichwa, akamwambia leta fungulo. Leta fungulo hapa. Na akaenda kuwafungulia ba Abraham, wale bavie wote balikuwa biko nguvuni. Akawatosha kule ndio kuwapeleka kusenda Abraham. Mpaka leo hakuna mtu mbinguni. Mnajua ile? Biblia inatémoigner kwamba personne n'a vu le Père si ce n'est le Fils. Personne. Si ce n'est le Fils. Sie wote tutamuonaka Baba siku hii, na mwenye atapata neema na kutembea chini ya neema akiacha sheria nyuma yake. Haleluya. Sikia vile anaendelea hapa, ni Paulo yuko nasema, aucun n'enseignera plus son concitoyen, ni aucun son frère en disant, connais-tu le Seigneur? Car tous me connaîtront, depuis le plus petit jusqu'au plus grand. Nani mwanasababu Yesu hapo? Hata unaingia kumoske, unabauliza mnajua Yesu? Si ule profete wenu tunamjua, alikufa kumsalaba, bo tunaya alifanya miracle, mais si yenyewe tuitikage tu kama ni Mungu. Mais bote dunia, même ba Chinois. La preuve c'est que c'est l'unique personne depuis que monde est monde anakuwa référence du temps. Kama unataka sema événement ilipitikanaka jana, unasemaka hii événement ilipitikanaka 3000 ans avant Jésus-Christ. Hakuna kwa sema avant wanasema 3000 ans avant Mahomet, 3000 ans avant Bouddha, 3000 ans avant Obama, 3000 ans avant Macron, 3000 ans avant Mobutu. Au yasikia dunia mzima inconsciemment wanamutia Yesu référence ya temps, ikwe mbele ikwe nyuma, ni yeye Bwana mwenye anafanya référence ya temps. 3000 ans avant Jésus-Christ, 2000 ans après Jésus-Christ. Tumshike Bwana, tumshike parce que limitation yetu ya kabambi ni ile kujifunga ndani ya hiyo maandiko ya watu ya zamani, kubakia ndani ya sheria, na kitu tulishapata ukombozi, tulishapata uhuru kupitia Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mnajua pourquoi alichoisir mikono juu ipate yako misumari? Amuya analiza kamoro ya Kristo. Damu yake ilimwangika ya kwanza, balimkokota mandevu, bakayongola mandevu, akayongola. Unaona watu wa zamani wale ba Yuda hakuna malikuwa hana ka esthétique kaboro, ilikuwa ndio beauté ya wanaume ile kalindevu. Sasa Yuda alimaliza kumpiga tu ile busu takatifu, militaire mwalimu mkamata tu alimpululia ndio hapo. Huyu hapa nilikuwa nasema kwa mtoto wa Mungu. Akabakia na mandevu yote kumikono, damu ikamwangika. Nilishapana shairi hapa. Hamkumbuke siku nilifanyaka enseignement ya miracle ya sang de Jésus-Christ. Nilipanaka verset, carnet zilitupiwaka.
Tushanje tabia ndugu zangu. Mara ya pili damu yake ilimwangika wakimvalisha taji la miba. Kamata lumiba luko salu musumari ule wa chevron. Baluchomeka mkichwa wake hivi tu. Nani mwenyewe hapa kichwa yake kagusiwa tu hata kwa tumble. Kichwa ndio kwako macho. Kichwa ndio kwako masikio. Kichwa ndio kwako pua. Kichwa ndio kwako kinywa. Kichwa ndio kwako cerveau yenyewe na kupermettre kuréfléchir. Donc mapéchés za mingi zilikuwa juu ya kichwa yetu. Ifale damu ya Yesu Kristo itiririke juu ya kichwa yake, juu agomboe vichwa vya ulimwengu yote mzima. Haleluya. Wakapiga msumari kui mkono. Kuna shairi sijue kama mtu anaweza kuwa kuna mkichwa pale yenyewe inatuambia kumikono yetu kuko huku maisha na huko kuko finance. Nani anakumbuka hiyo shairi? Mezali iko mezali. Ubarikiwe mama pastor.
Amen.
Akashwaziri mikono, jua na yua njo kwenye Mungu alitiaka vitu vitakatifu vya mwanadamu. Baoccultiste leo anakwambia anaweza kamata mkono wako, anaangalia hii mistari yenye iko hapo mikono, anakupatia maisha yako yote. Hii hapo utapata kazi, hapa ni mariage, hapa hii utakufaka na 80. Banaangalia hapo mkono ya mtu. Hii mistari hakuna watu mbili iko na mistari ya sawa ya hii mikono. Hakuna. Kila mtu iko na yake original. Esi amuone ukubwa wa Mungu. Tangu anaanza kaumba dunia, hakuna watu mbili iko na hii mistari ya sawa. Tangu dunia na kuwaka. Hata ba mapasa. Mimi nilikuwa nasema vile wanasema Biblia se utapata wa kumfanana njoo utamuoa. Siku moja mama Marceline nalala naangalia mkono wake, naangalia haifanani.
Amen.
Haleluya. Balipiga misumari kumikono juu alitaka arehabilite mikono yetu sie pote. Yote yenye balituibaka, yote yenye kutimi libeba, yote yenye bababu makontra balifanyaka na we haujui. Yote Yesu alipenda irehabilite. Mais utajua ke Yesu alikufanyia vile na huyo hata pourquoi misumari ilienda kwa mikono yake. Na utajua kama hauku yake kumikutano na kuwafuata watumishi wa Mungu wenye wanapata revelation. Changer tabia.
Amen.
Amen. Kwa nini walimupika viboko kumwili yote mzima? Yeye pekee anasema katika neno lake, mwili yako ni hekalu la Bwana. Ifale anapika hekalu la Bwana yenye ilikuwa kwa commerce ya busharati, ilikuwa commerce ya bachawi. Banakuya saa yoyote banaingiza mapepo yao ndani yako, wanakutuma uko nafanya vitu yenye haistahili. Ifale ile mwili kwa purifier. Me akakupiga wewe, bakakupiga wewe, hautaweza. Wewe mwana wa Mungu akaitika viboko vya dunia mzima. Leo tuko 80 milliards. Tuko 7 milliards kwa leo, na dunia haiyaisha. Donc tutakia Afrika ku fin du monde samwa tuishafika ma 11, 13, 14 milliards, bale watu yote viboko yao Yesu alipata kumwili. Au point que parole de Dieu nasema sura yake ikakuwa déformée, akakuwa méconnaissable, huko na yeye tena licho iko wapi, mlomo iko wapi. Mesikia grâce yenye anatupatia. Par ses meurtrissures, nous avons été guéris de nos maladies et de nos maux. Iko siri kubwa yenye alitia. Merci hatutaki kuisaisir. Ukapata kama magonjwa kidogo, pastor, mimi nakiwa nitilie mikono. Ita jina la Yesu na damu yake, umkumbushe ya kwamba damu yake ilimwangikaka, alipataka viboko ya militaire romain, akasema mwenyewe par ses meurtrissures nous avons été guéris de nos maux et de nos maladies. Na unakemea magonjwa, nasema Toka kwa jina la Yesu. Alishakalumia juu yangu, alitokaka damu juu yangu, na kukemea we magonjwa, tembea mbali na mimi. Kisha tu unaenda kunywa vidonge vya dunia. Meki roho ulishakemea magonjwa, unaweza hata kunywa maji tu hivi na unashangaa unapona. Kwa nini alishakula migulu baipige hapo misumari? Jua nini wakuipiga hapo? Juu alikuwa na besoin ya kufa. Wewe hata kupiga msumari mmoja tu hapa na lutamubanisha tu kumsoko nani kumsalaba. Grand boro kabisa walipiga hapa tu mara moja anabana tu kakiuno tu hivi na anabakia kumsumari. Haleluya. Mimi akachakula migulu. Migulu alipenda a réhabiliter destinée yetu. Ni kumigulu ndio mimi nashimama. Kama mnaniona niko en bonne santé, c'est parce que je me tiens debout. Kama mimi nataka enda ku destinée yangu, mimi natembea ni kumigulu. Na alisema kokote mtatia migulu, mtakamata possession ya ile fasi. Na utakamata possession ya ile fasi bila sanctification ya sang ya Jésus Christ. À chaque fois unatafuta toka nyumbani, kumbusha Yesu ile migulu yako yenye ilipataka misumari ya patapata hapa, damu ikatoka, ulipenda kusukule migulu. Hii migulu kote kwenda itia ikuwe na sanctification yenyewe ulifanyaka ile siku Golgotha. Unatoka en sécurité. Pourquoi ubavu yake ilipasuka? Tangu mtoto ulizalikaka. Mumpatie mubande jo yenyewe inatoshaka hii nani inapigaka hapa. Mumukunyishe hii inatoshaka vidudu ndani ya tumbo. Mtoto kama yuko anajinyonga nyonga, uende ukamate kale kama yenu ukatemea hapo mate, uponde ponde, bingapi walikutia ndani ya mwili? Kakitu kidogo hivi, tate anasema nyie watoto balewa mwili wake tena. Leta mtoto hapa tumprotege. Anakamata mifupa ya ngila. Banalunguza wao, wanaponda ponda. Banasema maneno, banamchanja mtoto, banamtia ase basi muone yake kwa masomo. Ndio na petit kuchike ni wa makomba tu, manake aishageuka ngila bila kujua. Kila siku wewe wanaita kwa masomo. Mtoto wako alitosha mwingine licho. Mtoto wako alilumiza mwenzake. Mtoto tate alimkulisha vya kumkulisha, anamfanisha alliance avec le monde des ténèbres. Yesu aliweza kupigwa mkuki hapa ubavuni, maji na damu ikatoka. Alitutoshea kupitia damu yake yale yote tulikula consciemment et inconsciemment, ikaingia ndani mwetu, ikatuzuru kiroho, na yeye peke akaenda akaitosha tena itoke ndani mwetu. Ni kama vile siku ya safina, wakati maji ilimaliza mvula ilimaliza kukatika, maji ikakauka, ni Mungu yeye peke ndiye alifunguliaka Noe mulango juu atoke. Na ni Mungu yeye peke tena ndio aliifungaka siku mvula ilianza. Yesu ni safina wa Nouvelle Alliance. Na ni yeye alitutoshea yale yote walitutia ndani ya mwili, desordre yote dunia ilitutilia, mila za famille, makutume, makontra zetu tulifanya inconsciemment et inconsciemment, aliitosha kupitia damu yake. Leo ndugu zangu, nawaomba limitation kubwa na mie na wewe tulikuwa nayo ni kubakia chini ya sheria. Tunasababu kama tuko chini ya neema. Tumwamini Yesu kama ni yeye anafungua, ni yeye anaokoa, na ni damu yake ilitutosha ndani ya mashine. Tusimame sisi wote tumwambie asante kwa kazi alitumika Golgotha. Tumwambie leo kupitia damu yake tunajua kwamba anatuosha na yale yote litendekanaka tangu batate hadi leo, na ni yeye alituletea wokovu wa kweli. Asante Bwana, asante Bwana, asante